Najim Abdalla Mohamedi inayohusisha kilogramu 882.78 za heroin na kilogramu 2167.29 za methamphetamine. Aidha, yapo mashauri yaliyokwisha kutolewa hukumu ikiwemo kesi ya Hassan Azizi aliyepatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha, Salum Shabani Mpangala aliyehukumiwa kifungo cha maisha, Hemed Juma Mrisho maarufu kwa jina la Horohoro aliyehukumiwa kifungo cha maisha, pamoja na kesi ya Ramadhani Shabani Gumbo aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na Irene Dickson Mseluka aliyehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela, pamoja na Gema Victor Masi aliyehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Mamlaka inasisitiza kuwa itaendelea kuchukua hatua za madhubuti na kisheria za kiutendaji kuhakikisha kuwa Tanzania inalindwa dhidi ya madhara ya dawa.